أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد حق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الأيام والدهور، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Rahma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mada yangu nitaunganisha mada mbili ambazo ukienda kwenye ratiba zilikuwa zimekusudiwa kutenganishwa kwa sababu ya kuwa na wahadhiri wawili tofauti, lakini kwa sababu ya mapungufu yaliyojitokeza nitalazimika pia kuziba hicho kiraka kwa idhini ya Allah. Allah tabaraka wa taala atufahamisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa, mmehimizwa kufunga kama walivyohimizwa, kama walivyolazimishwa, kama walivyofaradhishiwa wale wa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wacha Mungu. Sehemu ya kwanza kwa mujibu wa aya hii ni kutazama dhana ya taqwa Allah. Aya hii inajulikana na inasomwa sana kila Ramadhani sana. Kwa mfano hutuba za Aljumua zote almost kila mtu atakuwa anaanza na hiyo aya. Kwa umri ambao nimeishi na wewe umeishi, umeisikia sana aya hii. Kuisikia sio tatizo, lakini tatizo liko kwenye concept, kwenye maudhui na namna ya kuingiza kwenye utekelezaji. Katika suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika kutilia mkazo, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha. Mcheni Allah vile inavyopasa kumcha. Tuzingatie hapa. Huku tumehimizwa, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga, na bahati nzuri mgeni rasmi amegusa kidogo akatufahamisha kwamba ile saumu yenyewe ni maarifa, wala sio nakira, sio saumu yoyote, imekuja mahususi kabisa, ambapo hapa wameita kama chuo. Mmefaradhishiwa kufunga. Lengo na madhumuni ya kuletwa saumu hii ya Ramadhan, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini kwenye uchaji Mungu wenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah, lakini kumcha kwenyewe Mwenyezi Mungu iwe ni vile inavyopasa kumcha. Hapa tunapata fikra gani? Kwamba inawezekana umma wa Waislamu wakaelewa hii amri ya kufunga ili wapate uchamungu na wakaenda kwenye huo uchamungu, lakini katika utekelezaji wa kupata huo uchamungu ikawa wasimche Allah vile inavyotakikana. Baadhi ya visawe vya kisheria katika Uislamu usipovielewa vizuri unaweza kujidhania ndivyo, lakini ikawa sivyo. Na ukienda katika Suratul Kahfi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Je, nikufahamisheni watu ambao wamepata hasara? Tukufahamisheni watu ambao wamepata hasara katika kufanya matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wamechukua muda mrefu kwenye maisha yao ya hapa duniani, wamepoteza masaa mengi katika haya maisha ya dunia. Miskinun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Bahati mbaya maskini wao walikuwa wakijidhania kwamba wanachofanya ndicho, kumbe walichokuwa wanafanya sicho. Mtu akajidhania nikifanya hivi utakuwa ndio uchamungu wenyewe, kumbe katika uhalisia huo sio uchamungu. Nikufahamisheni, tukufahamisheni wale watakaopata hasara katika vitendo vyao kwenye maisha ya duniani hapa, watakapofika kwa Mwenyezi Mungu, ni wale ambao walichukua muda mrefu wakapewa umri kwenye maisha yao, wakajidhania kwamba wanafanya ndicho, kufika kwa Mwenyezi Mungu ajikuta walichokuwa wanafanya sicho. Ndio maana nikasema ishu sikusikia aya hizi, lakini tukifanya tathmini ni kwa kiasi gani mtu anaipata ile takwa iliyokusudiwa, takwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikusudia, kumcha Allah, uhakika wa kumcha, kumcha Allah inavyopasa kumcha ni nini, ni namna gani ukifanya unaonekana kwamba wewe umepata ile takwa Allah. Na tunapozungumza maana ya takwa Allah, kwa mujibu wa mufassirin, ukienda katika tafsiri ya Ibn Kathir, taqwa Allahi haqqa tuqatihi, kumcha Allah inavyopasa kumcha, inajumuisha mambo makubwa matatu. Na ukitaka kujitathmini kwamba wewe ni taqiyullah, ni mja wa Allah unayemcha Allah, jitathmini kwenye mambo haya matatu. Likitajwa na wewe unajitazama, unajikagua, kama una mapungufu, Ramadhani maana yake inakuja, ikimalizika akisha umekwisha pata nafasi ya kuwa na haya mambo matatu utakayokwenda nayo katika maisha yako yote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina kumwasi. Kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake pasina kuasi, pasina kuingiza maasia. Kumtii Allah na mtume wake na kuepuka kuasi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kumkumbuka Allah na kuepuka kumsahau. Kumkumbuka Allah na kuepuka kumsahau. Jambo la tatu, kumshukuru Allah na kutomkufuru. Kumshukuru Allah na kutomkufuru. Ukifanikiwa kuyapata haya mambo matatu vizuri, ukijikuta una haya mambo matatu, huna sababu ya kutafuta certificate ya kuthibitisha kwamba wewe ni mcha Mungu, bali kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaingia katika orodha ya wacha Mungu. Tunaenda pamoja? Tuguse moja moja kwa ufafanuzi. Sehemu ya kwanza tumesema ni kumtii Allah na mtume na kujiepusha na kumwasi Allah na mtume. Utii ni jambo pana, na utii ni msingi wa mafanikio katika mambo yaliyo mengi. Panapokosekana utii katika mamlaka zote duniani, hiyo mamlaka inakosa maana na inakosa thamani. Na kwa ulimwengu ambao tunaishi, tuna utii ambao tumewekewa na Uislamu kuwatii wale ambao wanakuwa wako juu yetu, na misingi mahususi imewekwa. Hii ni pamoja na watoto kuwatii wazazi, ni pamoja na wanawake kuwatii waume zao, ni pamoja na wanafunzi kutii walimu, ni pamoja na raia kutii viongozi. Na kote kumewekwa misingi. Na pakikosekana utii kwenye kada yoyote, kabla hujaenda kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, katika hii level tu ya binadamu kwa binadamu, panaweza kusababisha maafa makubwa kabisa. Isipokuwa katika kila kada ya utii Uislamu umeweka misingi yake ya kuzingatia, ili usije ukavunja msingi mkuu ukajikuta umemwasi Allah na Mtume. Na utii kwa sababu za kibinadamu unatengenezwa. Jana nilikuwa naongea na vijana hawa ambao wako kwenye kambi, na baadhi yao nikawauliza, kuna mtu anasema anataka kuwa mwanajeshi. Na nikamuuliza, unataka kuwa mwanajeshi au unatamani kukuta kama unavyomkuta mwanajeshi amesimama tu hivi, na unatamani siku moja uwe mwanajeshi? Unaweza gharama, yani gharama ya kuwa mwanajeshi unaimudu? Sasa ukienda kule, moja ya kada ambayo inatengeneza utii ili nchi iwepo ni hizo kada za uaskari. Sasa kwetu bara sijajua kwa huku, lakini kwa kule kuna kanuni kwamba wakimaliza form 6 at least wapatikane wako wanafunzi ambao watateuliwa wanakwenda kwa ajili ya JKT kwa muda wa miezi mitatu. Kuna watu wanatoroka, ha? Yani anakwenda kule kukutana na kutengenezwa ule utii, anatoroka usiku usiku, ile kozi anaiacha. Kilichomkimbiza sio kingine, ni ameshindwa kuishi kwenye kozi ya utii. Na ule utii sio kwamba unatengenezwa ili uwe mtii kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, atakuwe mzalendo wa maelekezo ya binadamu mwenzako. Mengine anaweza kuwa ni ya halali, mengine yakawa sio ya halali, lakini kwa mtazamo wake anayekutrain ni kwamba anahitaji uwe ni mtu ambaye ni mtii, ili baadaye raia wapate nafuu kwa namna yake na kwa mtazamo ambao anakuwa nao. Sasa mtu kama yule anaweza kumkuta askari yuko pale au akatamani na yawe ajikuta amevaa nyota, Lakini haitokei. Sasa ukikuta katika mambo ambayo yanawekwa kwenye swala la utii, wakati mwingine ukayaona yasiwe na maana sana, lakini wao inamata kwa sababu wanachokusudia ni ule utii. Naweza mkaambiwa tu mtaimba, mnapiga makofi kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 8. Imba wimbo wowote uwe na maana una maana, we imba tu, na lazima uimbe. Sasa ukitoka pale unasema nimechoka bana, maana wewe huwezi kuwa mtii. Lakini katika Uislamu tuna historia ya vita ya Uhud. Watu wamechukuliwa 50 wakapandishwa pale mlimani, sio? Na wakaambiwa msishuke kwa sababu yoyote mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awape maelekezo tofauti. Ikatokea mtihani. Allah anasema min ba'di ma arakum ma tuhibbun, Mwenyezi Mungu akakupeni mtihani akakuonyesheni kidogo vile mnavyovipenda. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wakapatikana watu ambao wanatamani kupata ile dunia, lakini kuna wengine wakabaki kwenye ule msimamo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza. Hawa watu wengine wakasema ngawira zile tushashinda sisi, tushuke. Wenzao wanamwambia tumeambiwa tusishuke. Watu wakashuka, wengine wakabaki. Waliobaki, Khalid bin Walid radhiyallahu anhu akaona upenyo ule, akasema wale walioshuka kule watakutana na wenyewe, tuanze na hao walioko juu. Katika 50 amebaki watu 7, wakachinjwa wao kwanza, alafu hao huku chini nao wakaanza kushughulikiwa. Kwa kukosa utii ikasababisha maafa makubwa kabisa kwa Waislamu. Kwa inapotajwa kwamba kumcha Allah ni pamoja na utii, utii tunaozungumza hapa ni utii kwa Allah na mtume na wale walioko chini ya Allah na mtume kwa misingi iliyoelekezwa katika namna ya utii bila kuivunja ile misingi. Quran inatufahamisha katika sura 49, Suratul Hujurat. Wengine wanaita Suratul Akhlaq, sura ya tabia njema. Katika aya ya kwanza Allah Subhanahu wa ta'ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Hiyo ndiyo takwa katika msingi wa utii. Enyi mlioamini, msitangulize lililokuwa la kwenu palipo na la Allah na mtume. Msitangulize hisia zenu, msitangulize maono yenu palipo na la Allah na mtume. Wattaqullah, na mumcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha sami'un alim, Mwenyezi Mungu anasikia lakini pia anajua. Na kusikia kwenyewe sio kwa kawaida, ala wazni fa'il, yani anajua sana, anasikia sana, lakini pia ni mjuzi wa hali ya juu. Kwa hiyo katika moja ya kujipima kwamba we ni mtii, palipo na la Allah na la mtume na la kwako, lipi unatanguliza? Ukikuta la kwako linatangulia, na ukitaka kujipima vizuri, usitafute yale ambayo yanawiana. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na jambo lako alafu likenda likawiana na la Mwenyezi Mungu na mtume, hiyo mashallah likaenda vizuri. Ukitaka kujipima vizuri ni pale unakuta jambo lako linakinzana na la nani? Na la nani? Na la Allah na mtume. Pale ndio utajipima vizuri kwamba sasa hivi tuna sherehe, tunasherehekea 1 2 3 na muda wa swala umeingia, tunafanyaje? Tuendelee na la kwetu au twende kwa Allah na mtume? Ukikuta umetanguliza la kwako, Mwenyezi Mungu amesogezwa mbele kidogo, hapo pana shida.
Hapo pana nini? Pana shida hapo. Hata kama unasoma hii aya vizuri kabisa, taqwa Allahi bado haijakupata vizuri kwenye swala la utii. La tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli. Kumekuja jambo la mirathi, sheria ya Kiislamu imeelekeza 1 2 3, lakini unasema hata hapa bora turudi kwenye sheria zetu hizi za duniani hapa ili nipate kikubwa. Sawa, lakini ujue hakika kabisa kwamba katika wacha Mungu mimi simo. Yaani hiyo sio shida, yaani ujue kabisa katika wacha Mungu wewe haumo. Ukitanguliza la kwako ukaliacha la Mungu na mtume, manake wewe katika utii umekosa takwa Allah. Wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi mlioamini, aya pili. Enyi mlioamini, msipaze sauti zenu, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume, wala msisemezane naye kama vile mnavyosemezana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kajahari ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum, mtapoteza vitendo vya amali zenu zote. Wa antum la tash'urun, hali ya kuwa maskini hamjui. Hapa wanaambiwa walioamini wakiwepo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kielelezo kwa niaba yetu sote. Sisi utasema alhamdulillah, sisi hatuko na mtume kwa sababu tutapazaje sauti kwake? Hatumuoni, hatuongei naye. Of course wakati ule masahaba wao walikuwa na ghera ya Uislamu. Kuna baadhi ya mambo mtume anakwenda strategical, anaambia ili tusifanye kwanza, tusubiri mpaka nipate maelekezo. Kibinadamu wanakuja wanapaniki masahaba mbele ya mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anawapoza kwamba sio katika akhlaqi nzuri, huyu bado ni kiongozi wao. Lakini ikaenda wala msisemezane naye kama mnavyosemezana wenyewe kwa wenyewe. Na hii ilikuwa inawahusu mpaka wakeze, kwamba vile mnavyoitana asa baba Fatu, baba nani, ili hata kama ni mke wake, ili asije akakiuka kipengele cha utii, ilikuwa ni lazima anapomuita aseme ya Abal Qasim, ya Rasulallah. Yani mbele lazima aweke kile cheo, kwa sababu unaweza kuongea naye kama mume, lakini kumbe yeye anaongea mambo ya kiwahai, alafu ukachukulia kama vile unaongea na mume wako. Ndio maana huendi kwenye hadithi yoyote ukamkuta Bibi Aisha anasimulia asema anzauji, yani kutoka kwa mume wangu. Huwezi kukuta hicho kitu. Nafasi yake kubwa ya kidunia ni utume. Kwa isije ikafika pala asema ameniambia mume wangu moja mbili, asema si jambo la mke na mume. Wala yajhar ba'dukum li ba'din wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, wala msije mkafika katika kuzungumzisha na Mtume sallam mkaongea naye kama vile mnaongea na mwenzenu katika hali ya kawaida, kama mazungumzo ya mtu na mtu. Kilichokusudiwa hapa ni kwamba sisi hatuko pamoja na mtume, lakini mafundisho yake yapo. Mafundisho yake yapo. Unaweza kuisikia hadithi, lakini unavyoichukulia ni zaidi ya alivyoongea baba yako. Yaani baba yako inawezekana akapata hadhi kubwa kwa maelekezo aliyotoa kuliko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pale tunasema utakuwa umemchukulia mtume kama mtu wa kawaida wa mtaani, kumbe yule amebeba wahai wa Allah. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mkifanya hivyo mtapoteza vitendo vyenu vya kicha Mungu hali ya kuwa nyinyi hamjui. Na aya ya tatu katika Surat Al-Hujurat, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa.
Tunazungumza taqwa. Wale wanaoshusha sauti zao wanapokutana na la Mwenyezi Mungu wakakutana na la Mtume, wanashusha pumzi zao, hawapaniki tena wala kupanda wakaleta ya kwao. Ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijaza nyoyo zao kwa takwa, kwa ucha Mungu. Lahum maghfira, hao wawe na hakika watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, wa ajrun adhim, na watapata ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Hii ni sehemu ya kwanza ya kufasiri tunaposema taqwa Allah ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka kumwasi. Na kutii tunakokuzungumza isibakie kwenye neno kutii, unaenda kwenye utekelezaji, kwamba moja ya njia ya utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutotanguliza la kwangu palipo na la Allah na nani na mtume. Pakiwepo na la Allah na la mtume, la kwangu linakaa pembeni, hata kama roho inaniuma, lakini nimekubali kupiga moyo konde kuchukua la Allah na la mtume. Alafu baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao ni wacha Mungu. Katika sura ya 4, Suratun Nisa, aya 69 mpaka 70, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa man yuti'i ar-rasul wa man yuti'i Allah war-rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa maana wakajiepusha na kuwaasi Allah na mtume, basi hao watapewa zawadi. Zawadi yenyewe watakuwa pamoja na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Sisi tunasoma Suratul Fatiha, si ndio? Moja ya maombi yetu tunamwambia Allah, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim siratal ladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Hapa kuna jambo kubwa umeomba. Allah naye anajibu, waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim. Wewe si umeomba kuingizwa katika orodha ya walioneemeshwa? Allah naye anasema ukimtii Allah na mtume wake atakuweka kwenye orodha ya wale walioneemeshwa. Minan nabiyin, katika orodha ya manabii, wasiddiqin, na wafuasi wa mitume, washuhada, na walioifia dini, wasalihin, na katika kundi la watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, urafiki ulioje kuwa na watu kama hawa, kuwafanya hawa kama ndio role models wako, kama ndio mfano wako wa kuiga. Dhalika fadlu min Allah, dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hiyo inaweza karejea pia katika sura hiyo ya 4 aya 69 mpaka 70. Lakini tumalize katika hii sehemu ya utii, sura ya 3 aya 36. Sura ya 3 aya 36, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, haiwi wala haitokei. Na ukijikuta iko hivyo, manake wewe unatoka kwenye sifa ya waumini wa cha Mungu. Haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, Allah na mtume wake wanapokata shauri juu ya jambo, wao wakawa na khiari juu ya jambo hilo. Na atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao wamepotea upotevu wa mbali kabisa.
Kwa mu'min, Allah akiamuru jambo au mtume wake, hakuna khiari. Muda wa kuwa liko ndani ya uwezo wako kulifanya, lazima ulifanye. Limekatazwa, lazima uliache. Na hiyo ndio imani ya kweli, na huo ndio ucha Mungu wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mfano, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi waliyakhudh biyaminihi waliyu'ti biyaminihi. Ni hadithi ya kawaida kabisa, watu wanaisoma madrasa, wanaisoma, wanaijua vizuri. Atakapokula mmoja wenu ale kwa mkono wa kulia, na anapompa mtu kitu ampe kwa mkono wa, na anapochukua kitu kwa mtu achukue kwa mkono wa. Kilichobaki pale ni wewe kuingiza kwenye utekelezaji, huna khiari. Yaani wakati unampa mtu kitu unaambia shika, unamwangalia na mkono anaopokelea, lakini unamwangalia, je, mkono gani anakupea? Sio swala la sio kupokea tu anyhow, yani unapokea vyovyote. Sasa nakupa hivi, alafu unapokea kwa kushoto, nakwambia pokea kwa kulia. Umeambia mkono huu haupokei. Wewe utakuwa ni asi, utakosa ucha Mungu. Na bahati nzuri ikatokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaamsha kukula kwa kulia, anasema siwezi. Mtume akamwambiaje? Astata'ata, usiweze milele. Na yule mtu akapooza, hakuweza kweli milele. Kitu cha kawaida kabisa. Lakini kwenye Uislamu hakuna kitu cha kawaida. Pale palipo na kauli ya Allah na Mtume, usiendekeze, usiwe na khiari katika kufuata. Allah atuongoze tuwe ni watii na tusimwasi Allah, tusiwe na khiari katika kufuata maelekezo ya Allah na mtume wake. Pili, tumesema ni kukumbuka, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha kumsahau. Kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kumsahau. Fadhkuruni adhkurkum. Haya ni maneno ya Allah. Asema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni mimi nami nitakukumbukeni. Nikumbukeni mimi nami nitafanya nini? Nitakukumbukeni. Ambayo inawiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayemkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha, Allah atamkumbuka zaidi wakati wa shida. Unajua, kumkumbuka wakati una raha, una starehe, ni kigezo kikubwa sana cha kuonyesha wewe una vichembe vya uchamungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wakati yuko kwenye raha, hajasibiwa na shida yoyote, Allah atamkumbuka wakati amepata matatizo. Kwa sababu kikanuni, innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu huwa anaota kibri, anapandisha mabega, anakuwa na jeuri anapojiona ametajirika, anapojiona amenufaika, anapojiona amefanikiwa, amepata maendeleo fulani. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu wakati Allah amekupa maendeleo fulani, usiwe na wasiwasi. Ukipata shida, Allah atakuwa ndio wa kwanza kukuangalia. Fadhkuruni adhkurkum. Na ukienda katika Suratul Hashr, Allah anatukemea, tuambia wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye akawasahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio maasi.
Hao ndio wenye kuasi, waliochupa mipaka. Kwa hiyo katika pilika zenu za kimaisha msimsahau Allah. Kwenye kuchuma kwenu msimsahau Mwenyezi Mungu. Unafanya shughuli, umepokea kamshahara, weka mafungu yako, usisahau fungu la nani? Usisahau fungu la Mwenyezi Mungu. Chochote umekipata ukumbuke pia na fungu la Allah pia lipo. Usiwe katika wale wanaomsahau Mwenyezi Mungu kwenye pilika zao za maisha. Weka ratiba zako, na mpango huu hapa nikapata hiki, na mpango huu nikachukue mpango huu, na mpango huu nikafanye hiki. Muda wa sala umeingia, na acha haya mambo mengine sasa, nisije nikamsahau Mwenyezi Mungu na kwenda kutekeleza sala. Umepanga ratiba zako, unakwenda unasaidia huyu, unasaidia yule. Kuna waja Mwenyezi Mungu atakupitia, fungu lake liko pale. Kwa hiyo wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kama unapanga ratiba ya siku nzima mtakuwa nayo, zingatieni pia yale ya Mwenyezi Mungu yasikiukwe. Msimsahau Mwenyezi Mungu. Kuna ambayo ameelekeza, ikifika muda huu yafanyike, ikiwa hivi yafanyike. Ukifanya hivi utakuwa umekiuka. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Watakaofanya hivyo kumsahau Mwenyezi Mungu atawasahaulisha nafsi zao, na hao watakuwa ndio watu mafasiki. Na ukienda katika suratu Taha, sura ya 20, surati Taha, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa tangazo kabisa, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Waman a'rada an dhikri, atakayejitenga na kunikumbuka mimi, huyo ni Allah. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na muhakikishia atapata maisha ya dhiki kuanzia duniani hapa, atapata maisha ya dhiki. Yesu amenipuuza, amenisahau, hata kuangalia ya kwangu, mbio mbio anaangalia kwake tu. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, haitotosha isipokuwa siku ya kiyama tutamfufua aliyakuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, amwambie Allah, mbona leo umenifufua aliyakuwa ni kipofu? Waqad kuntu basira, na mimi nilikuwa naona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, asema na wewe tulikuletea aya zetu, ishara zetu, ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo pia unapuuzwa, ili ujue utamu wa kupuuzwa. Kumbuka wewe kumpuuza Mwenyezi Mungu hakumwathiri chochote Allah, lakini Allah kukupuuza wewe lazima uathirike. Tunaelewana? Wewe kumpuuza Allah, unadhani unaweza kumwathiri nini Allah? Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kila kilichoko mbinguni, ardhini na vivi baina yake, vyote vinamtukuza Mwenyezi Mungu. Hata vile ambavyo wewe mwenyewe hujui vinamtukuza vipi, vinamtukuza yeye. Wewe mtu mmoja, hata mkiwa ni dunia nzima, mkaamua kutomkumbuka Mwenyezi Mungu, mkampotezea Mwenyezi Mungu, mnadhani Allah anaweza kuathirika kwa jambo gani? Lakini je, Allah akikupotezea tu, yanchukulia tu amekuletea haja ndogo, haja ndogo tu, alafu Hajakupa njia ya kutoka. Alafu madaktari kila wakianza kwa kweli mpaka hapa tumefika mwisho, hatuna cha kufanya. Inabaki nusura ya Allah, alafu na yeye kaamua kukupotezea. Aha. Utakuwa unahitaji msaada wake? Ni mfano mdogo tu wa kawaida. Mdogo kabisa wa kawaida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiamua kukupotezea wewe utaathirika, lakini wewe ukimpotezea yeye wala. Wako viumbe maalum wameumbwa hawana khiari ya utii. Wao wanamtii Mwenyezi Mungu tu mara zote. Kwa hiyo wala wewe kutii, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kunarudi kwako. Kama vile ukinikumbuka nitakukumbuka. Hiyo ni faida. Msiwe katika wale waliomsahau Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao, na hao watakuwa ni katika maasi. Na atakayejitenga na ukumbusho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na maisha ya dhiki, na kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu. Aambiwe, amwambie Mwenyezi Mungu, mbona umenifua hali ya kuwa ni kipofu? Allah atamwambia, hatukufanya hivi kwa bahati mbaya. Wewe tulikuletea aya zetu uzifuate, ukazipotezea. Ukaziangukia kwa uziwi na upofu, ukazipotezea. Na wewe leo pia unasahaulika. Yaani hakuna wa kukukumbuka baada ya Mwenyezi Mungu kukufanya nini? Kukupotezea. Kwa hiyo aya hizi zinatukumbusha kwamba katika takwa Allah ni pamoja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye pilika zetu za maisha. Unaweza kuwa na mifano mingi kabisa ya kuonesha kwamba una mambo yako mengi, lakini kila jambo usimsahau Allah. Kuchuma ni kuzuri, lakini ukijua naweza kuingia kwenye riba, hapa maana yake nimemsahau nani? Nitaenda kwenye kumsahau Mwenyezi Mungu hapa. Naangalia la kwangu, unaacha. Hiyo ndiyo takwa, wala hakuna tafsiri nyingine ya takwa Allah. Hiyo ndio takwa yenyewe. Na kipengele cha mwisho kwenye maana ya takwa Allah, washkuruli wala takfurun, na mnishukuru wala msinikufuru. Kumshukuru Allah na kuacha kumkufuru. Kinyume cha shukurani ni kufuru, kwa mujibu wa aya za Qur'an zilivyokuja. Kinyume cha shukurani nini? Ni kufuru. Na kushukuru kulikotajwa hapa sio tu kuishia asema alhamdulillah. Shukurani ni matendo. Washkuruli, na nishukuruni, wala takfurun, wala msinikufuru. Kinyume cha shukurani ni kukufuru. Kwenye neno alhamdulillah ni neno watu wanalitumia tu. Sema kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sasa hivi nimetoa albamu yangu mpya. Huyo naye anamshukuru nani? Huyo naye anamshukuru Mungu. Na ninajipanga kabla ya mwaka huu kuisha angalau niwe nimetoa album 3 4. Alhamdulillah. Sio eh? Lakini shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kumbukeni tangazo la Mwenyezi Mungu aliponadi akasema, mkinishukuru nitakuzidishieni neema, mkinikufuru kwa neema nilizokupeni adhabu yangu ni kali kabisa yenye kuumiza. Na adhabu hapa haiwezi kufananishwa na chochote, na Allah anaweza kuileta kwa njia tofauti. Wako watu Allah anaweza kuwapa mamlaka wakayatumia vibaya, watu wakadhurika. Wako watu wanaweza kupewa uchumi wakautumia vibaya, watu wasinufaike. Wako watu wanaweza kupewa elimu wakaitumia vibaya. Wako watu wanaweza kupewa nasaba wakaitumia vibaya. Allah anasema la in shakartum, kuna sharti hapa, mkinishukuru nitakuzidisheni hizo neema. Wala in kafartum, lakini mkinikufuru Inna adhabi la shadid, mkinikufuru adhabu yangu ni kali kabisa yenye kuumiza. Kwa hiyo tunaposema kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutumia kila neema uliyopewa na Allah, kutumia kila neema, iwe ya mali, iwe ya akili, iwe ni ya fikra, iwe ni ya nasaba, itumie katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila neema ilete manufaa kwenye Uislamu. Hiyo ndiyo shukurani. Kusema alhamdulillah ni sehemu ya shukurani, kwa sababu lazima kuwe na maneno. Lakini shukurani halisi ni kutumia kila neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuongeza tija katika Uislamu. Historia ya mitume inatuonyesha hata walipoomba watoto, anaomba mtoto lakini asema waj'alhu rabbi radiya, Mwenyezi Mungu nijalie mtoto ambaye atafanya vitendo vinavyokuridhisha. Nijalie nipate mtoto ambaye atarithi kazi yangu hii ninayoifanya ya kuendeleza Uislamu. Si watoto mradi kuwa na watoto. Kawa na watoto 10, ndani ya watoto 10 hata shekhe hayumo. Allah amekujalia umepata watoto 10, 20. Kwenye watoto 20 watu wote wametapakaa kwenye maeneo tofauti, hamna shekhe hata mmoja. Hao watoto wa nini sasa? Patakuwa kidogo pana shida. Mwangalie mama yake na Mariam ana ujauzito, lakini utamuona anavyomuomba Mwenyezi Mungu. Anaitazama hii mimba kama nyongeza ya rasilimali watu itakayokwenda kuleta tija katika Uislamu. Kwa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kukifanya kila kipawa, kufanya kila neema ambayo Allah amekupa ukaiona inafanya kazi katika Uislamu. Una maarifa, unaona namna ambavyo yamewezesha jamii ya Waislamu kusonga mbele. Utakuwa umefanya kitu kikubwa, na hiyo ni shukrani ya kipekee, na ukifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Kinyume chake hatutokuwa salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaadhibiwa adhabu ambayo itakuja katika mtindo anaojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sipendi sana mihadhara ya muda mrefu, na hasa ikiwa ni ya kuongea upande mmoja, yani hatufanyi zile dialogue. Kuna kakipengele nafikiri na tamani kukamalizia, lakini nimwombe mwendeshaji anipoze kidogo kwa ajili ya kama kuna lolote hapa, alafu nitahitaji kama dakika 10 kwa ajili ya kukamilisha eneo kalikobakia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.